Assalamu alaikum, karibuni sana kwenye channel yangu ya mapishi. Najua wengi wenu mmezoea nikifanya video kwa Kizungu, lakini kuanzia leo nitafanya video kwa Kizungu na Kiswahili. So hii ya leo ni ya Kiswahili na nitawaonyesha jinsi ya kupika mchuzi wa maini wa nazi. Kwa mahitaji yetu tutahitaji nyanya mbili, waweza uka grate au uka blend. Tutahitaji kitunguu kimoja, tutahitaji dania, tutahitaji nazi na spices ambazo unapenda we mwenyewe. Tutahitaji maini nusu kilo na pia tutahitaji maziwa. Step ya kwanza, utairoweka maini yako kwa maziwa. Hakikisha maziwa imefunika maini yako na utaiwacha kwa dakika 30. Maziwa itasaidia maini yako kuwa laini na kupata ladha tamu zaidi. Kisha baada ya dakika 20 au 30 utaiweka maini yako kwa pan. Utaikaanga ikiwa yenyewe bila kuongeza chochote mwanzo. Baada ya dakika 2 au 3 nitaweka mafuta yangu. Nimetumia mafuta kiasi vijiko 4 vya kulia. Kisha hapa naweka viungo vyangu. Waweza kutumia viungo ambavyo unapenda we mwenyewe. Ya kwanza nimeweka ni paprika, ya pili ni manjano na ya tatu ni kitunguu saumu lakini ya poda. Waweza ukatumia ile fresh ukipata, ni bora zaidi. Chumvi utaweka kiasi chako mwenyewe unavyopenda. Curry powder nimeweka kijiko nusu ya kulia, na hii ni dania lakini ilosagwa. Kisha nitachanganya kila kitu pamoja ili maini yangu ipate viungo. Hapa naweka kitunguu. Niliwaambia pale mwanzo nimetumia kitunguu kimoja. Kama unapenda kitunguu waweza ukaongeza. Kisha nachanganya na maini yangu mpaka kitunguu kigeuke rangi kidogo. Kisha hapa naweka nyanya, nilitumia nyanya mbili na nitachanganya na maini kupata ule mchuzi mzito. Sitaongeza maji. Changanya vizuri. Kisha nitakifunika na nitawacha mchuzi wangu utokote kwa dakika kama 3. Baada ya dakika 3 hivi ndo mchuzi wetu unavokaa. Na hapa nitaongeza nazi, kuongeza tu ladha. Nimetumia cream ya nazi, nimetumia hiyo box moja ndogo. Kisha nitauchanganya na maini yangu na nitauacha kwa muda wa dakika 2 kwa moto mdogo. Hakikisha usipike maini yako kwa muda mrefu, hautakuwa mlaini. Baada ya kutia nazi utaiwacha kwa dakika 2, kisha maini yako itakuwa iko tayari. Kwa step ya mwisho nitaweka dania yangu, kisha nitauzima moto na maini yetu ipo tayari. I hope mumeenjoy hii video and kama huja subscribe usisahau kusubscribe hapo chini. Maini yetu ipo tayari na ni mtamu sana. Waweza ukatolea kwa chapati au wali au ugali au chochote utakachopenda we mwenyewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama mtapenda nifanye video zingine kwa Kiswahili, mtanijulisha hapo kwa comment. And yeah, asanteni sana.
Can you see everything that I said was happening? Or are you Still carefree to the feet that you don't know.